Hawaanguki wale, na ndo chizi nini uchizi kwa sababu kuna mtu anaitwa uchizi, kawaambia mimi chizi navua nguo na nyinyi wote mtavua nguo kunifuata.
Uchizi. Chizi funga.
Kawakimbiza kuanzia katikati wakiwa hawana chochote mpaka goli inaenda kuingia. Kwa hiyo mimi niwape pole na niwaambie wajifunze. Wasicheze mpira kwa kukariri na maneno mengi. Leo wameondoka hapa mbwembwe nyingi, wamefungua matawi. Hamna mnyasa Yanga. Ukiona hivyo huyo forena huyo kaenda kule kutafuta maisha. Wewe umeenda kutafuta pointi tatu, mara matawi, mara nini. Ya nini sifa za kijinga? Chezeni mpira. Sisi tumekutafutieni nafasi ya kushiriki timu nne ili tupambane tuweze kupata pointi. Leo mnaita mbwembwe, mnajitangaza tangaza. Sasa tuwaambie haya ndo mashindano. Lakini mimi binafsi nawatakia kila laheri katika mechi ijayo, washinde ili tuingie makundi wote, alafu tuende kupimana umri kwenye makundi.
Ah?
Hapo huwezi kumpima mtu umri kwa sababu unakutana na timu kama timu dhaifu dhaifu kama hao wakina Silver Strikers sijui wale bado wachanga. Mimi nataka tupimane umri katika makundi, kwa sababu kuna makundi unapangwa na timu mpaka unaingia chooni mkojo utoki. Ushawahi kushikwa na haja ya mkojo ukasimama hapo mkojo utoki. Sasa mimi nawaombea dua washinde hapa, tuingie makundi tukapimane umri, alafu waone sasa ile mwaka robo sisi tunafikaje? Kwa sababu mwaka jana wamefeli. Wamefika makundi, wameishia makundi, au sio bwana? Sasa mimi nawaombea kila la heri, ila leo nimefurahi.
Leo umefurahi.
Ila mechi ijayo nawatakia kila la heri, washinde, tuingie makundi wote, alafu tukapimane umri, nani ambaye kafoji vyeti feki katika mashindano yale.
Wanasema kwa Young Africans wana vyeti fake.
Wana vyeti feki katika mashindano yale kwa sababu wana nafasi ukubwa. Si unaona kiongozi wao akichaguliwa kwenye kisehemu kidogo cha kuosha vyombo kwenye FIFA, kelele nyingi, masherehe. Sisi ndo wakubwa, sisi tutapanga kila kitu. Sijui akifanya hivyo anaenda mpaka sehemu anafungua matawi ya nini? Timu hizi zina mashabiki special kutoka Tanzania ambao wako nje wana survive maisha.
Ndio.
Sawa? Lakini leo unaenda kuwalazimisha mpaka watu wa kule uwape hela, ujifanye kama nyinyi ndo brand yenu kubwa. Simba ushawahi kusikia Simba brand yetu katika hii nafasi ya 5 ubora Afrika, tushaenda kwenye nchi yoyote tukasema tunafungua tawi, tunawalazimisha watu. Tunakuta kule Watanzania wamejikusanya, wanaisupport timu yao, ndo tunaenda na sisi tunawapa support. Lakini wao kila sehemu shobo za kufungua. Shobo haya. Sasa uchizi kawaambia wavue nguo, wote walivua nguo kwa sababu ya uchizi.
Shabani, umeutazamaje mpira? Young Africans leo wamekoma wapi mbele ya Silver?
Nimeupenda mpira. Jamaa walicheza mpira kisasa, wacheze mpira kishamba. Aina ile sichukua kimbia kimbia ovyo mtu asifiwe. Wacheza mpira safi. Kwanza wana pressure. Wanacheza kama Simba Sports Club. Wanaanza mipira yao nyuma, wanatengeneza nafasi, akidilee mtu napigwa ndefu, anakutana nayo chizi. Chizi anavua nguo, mnakimbia wote. Na ndio walivyofanya leo. Kawaambia leo mpira umefika katikati, kavua kila kitu ule chizi kabaki mtupu. Hapo kawaambia haya nikimbizeni na nyinyi wandazi mweza. Na wao wamevua. Wameondoka naye ule uchizi, wameondoka naye. Uchizi kaondoka nao mpaka uchizi mpaka kamba. Umesikia leo? Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu wajipange. Haya ndo mashindano ya kiume. Lakini mimi nawatakia kila la heri mechi hapa washinde. Na inshallah tutaombea dua kwa Mwenyezi Mungu washinde ili tuingie katika hatua ya kupimana umri.
Ndio. Na wanasema Young Africans msimalize maneno kwa sababu kesho Simba yuko kule Eswatini.
Ndio wanachoombea. Ila sisi tukiombea bado tunafanya vizuri. Sisi tunajua umuhimu wa haya mashindano na tunajua hatua hii tucheze vipi. Wanatucheka dhidi ya Botswana. Tumemtandika Botswana nyumbani kwake. Tena bora kabisa. Ushinda walicheza na wao leo. Amekuja hapa Botswana akapata sare ya 1-1. Mwisho wa siku tumeenda wametoa sura ndazimu. Wameenda kuokota doro katika mchungwa ile, wamejifanya oh sisi ndo hatari tumechukua hela za baba. Makelele haya leo wamekutana na chizi, chizi kavua nguo. Wameondoka na chizi kavua nguo na wao kawavulisha nguo. Wallahi ule mpira umeanza ule mpira ule chizi kapa ule mpira mstari wa kati unarudi kidogo kwao ule chizi. Baada ya pale ule chizi kavua njumu, kavua socks, kavua bukta, kavua jezi, kabaki yeye tu. Hapo kawaambia haya wewe Pacome Zouzoua sijui wewe Dube wewe sijui Ninja nani wanamuita Baka wewe Jobu nani kapteni tuondoke sauti cha kwa wewe. Alipoingia kwenye box katulia yule chizi. Kama angalia Pedro, kuna mtu mmoja Pedro namba 11 kavaa jezi kama alovaa yule dudu washa mwehu. Maana yule anakimbia ovyo. Kamwambia hapa mimi sifungi. Wewe unajifanya kama mwanga ukidanki danki mpira unakugonga na kwa sifa. Sasa mimi sifungi. Kamtisha kidogo karuka kama mwehu yule Diarra. Kamwambia basi mimi nampa huyu huku mwamba mmoja Rastaman. Rastaman kama Kibu Dennis.
Kaenda kamaliza shughuli imeenda. Basi sisi tuseme alhamdulillah, lakini sisi tunaonea huruma wale waloenda na vikosta, sijui wako kwenye hali gani na machawa wao. Maana nimeona machawa kibao wameenda nao. Sasa kutoka Malawi kama kilomita 1200 ya something kwenda na kurudi 2400, alafu umepigwa kidude kimoja unatoka Malawi unarudi Dar es Salaam. I say niwatakie kila la heri ndugu zangu, wafike salama, tukutane. Ila kesho shughuli iko Mswatini hapo.
Safari itakuwa nzito kwa mashabiki wa Young Africans, Shabani.
Tena sio mzito kidogo. Unajua kupanda kwenye kosta kilomita 1200 na something kwa mtu anayesafiri na kosta anajua shughuli yake. Alafu bora uwe yani umepanda hiyo kosta alafu unashangiliwa, unazomewa. Ndugu zangu Uyole wasubirini akina uchizi hao. Maana pale Uyole lazima uwakute pale. Wana Lunya, kuna kakaangu Musa pale wa daladala wa nini special hire zinazokuja hakuna kulala.
Ndio.
Kaka Musa kesho kusanya kijiji hapo na about ya Uyole. Kabla hawajakata kona kununua viazi na nini haya maparachichi, muwawai kabisa. Muwapigie makofi mengi, muwaambie yule na ndo uchizi. Uchizi kawafanya wote wamekuwa wewe. Wanarudi nyumbani, si roho zetu kwatu. Dua zao zote najua kesho ziko Mswatini. Lakini sisi Mwenyezi Mungu atujalie kutufanyia dua mbaya, sisi tunafanyikiwa kesho tunakomboa nchi.
Kesho mnakomboa nchi.
Tunakomboa nchi kwa aibu iliyopatikana Malawi. Tena amefungwa kwenye kanchi kadogodogo Malawi. Yaani wewe leo kwenye mpira sisi tufunga na yaani klabu ya Tanzania ifungwe na Malawi. Watu zalilisha bwana. Ndio maana mimi nawaambiaje, watu wamepewa vyeo vya kuosha vyombo FIFA, kelele nyingi. Vyeo vya kuosha vyombo FIFA, kelele nyingi. Tucheze mpira tuache maneno. Umesema vizuri eh? Wameongea sana, sisi ndo FIFA, sisi FIFA ndo wenyewe, sisi ndo nini nini, wale kwetu wadogo sana. Iko kinazaa mapacha.
Kimoja. Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambayo hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka Tanzania. Kubwa zaidi siku ya leo, mchezo wa kimataifa ambayo ilikuwa inaendelea mbalimbali, Azam kashinda, lakini pia Young Africans akiwa kule Malawi amepoteza kwa bao moja. Mbele yangu hapa nipo na Shabani Mpira Pesa, shabiki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba, vicheko tu.
Nimefurahi. Kwanza ni wape pole ndugu zetu kwa sababu wamekutana na kitu ambacho wao wenyewe hawakutegemea kama watakutana nacho. Lakini nadhani juzi kuna mwenzenu mmoja aliongea naye nikamwambia mpira hauna kukalili. Wenzetu wanacheza mpira kwa kukalili sana, hautaki kukalili. Mpira ni mchezo ambao ni wa dakika 90 na kila mtu anaona mchezo wa wazi. Sasa wametoka hapa wamechukulia staili hapa kina Kayoko, labda inaweza kuvuka mpaka kwa ndugu zetu wa Nyasa. Kumbe Wanyasa na wenyewe wako sawa sawa sana. Nadhani hawajajifunza kitu. Wanyasa hata kwenye ubondia unampiga sana Mnyasa.